Mchezo karibu sana baada ya kutamatika mchezo hapa KMC, Simba dhidi ya Pamba Jiji. Mchezo ulikuwa wa bato, mchezo ulikuwa mgumu. Dossa, jana tulizungumza na ulizungumza kwamba Pamba leo atakuja kuzunguka tu uwanjani, lakini ndivyo sivyo, vice versa. Mchezo ulikuwa mgumu kwa Simba, mchezo ulikuwa mgumu kwa Pamba. Mchezo wa leo umeuonaje kwa upande wako?
Nimshukuru Mungu, mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni ya kuvutia, mechi ilikuwa ya kiushindani. Plani ya Pamba imeonekana, lengo la Pamba limeonekana, lakini haitobadilisha uhalisia kwamba Simba ni kubwa kuliko Pamba. Haitobadilisha uhalisia kwamba Simba na timu bora kuliko Pamba. Mimi naamini Pamba walikuja kwa lengo la kuwazuia Simba, angalau wapate suluhu, angalau washinde, lakini kwa sababu Simba ni kubwa, Simba ni wabora, ndio wamepelekea kupata alama tatu muhimu kuelekea mbio za ubingwa msimu huu.
Na ulizungumza kwamba watakuja kuzunguka uwanjani Dossa, lakini leo wameonyesha bato kubwa sana. Tumeona dakika 7 ile Mpanzu anaingiza kambani, lakini pia alikudumu sana na wakarudisha bao. Pengine kwa upande wako madhaifu ya Simba leo alikuwa sehemu gani?
Madhaifu ya Simba kwanza ni timu nzima, of course wametoka kwenye likizo na wote wameingia hali ya kuwa wamechoka, lakini zaidi kwenye eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi leo lilikuwa very poor. Wamecheza kana kwamba hawachezi Simba, wamecheza kana kwamba hawagombanii ubingwa wa ligi kuu, na ndio ilopelekea Pamba kwenda kufunga goli zuri, kupelekea Pamba kwenda kuonyesha kwamba Simba eneo la defense line wana changamoto. Lakini Simba wamenifurahisha namna moja ama nyingine, licha ya kuwa Pamba wamekuja vizuri, wamecheza physical game, wamecheza mechi yenye nguvu zaidi, lakini Simba wametumia akili kubwa, Simba wametumia uzoefu mkubwa. Mwisho wa siku wamereturn kwenye mchezo dakika 45 kipindi cha pili, Simba wakapeleka kupata goli la pili ambalo limepelekea ushindi mchezo wa leo.
Game ya pili Pamba na wanaita bato na Simba Sport Club. Pengine tuzungumze kwamba Pamba anamweza Simba.
Pamba ni timu ya kiushindani, ni timu ambayo nimeifuatilia tangu msimu wa mwaka jana, mwaka juzi. Ni timu ambayo ukienda kukutana nayo basi lazima uwe sawa sawa. Na si mara moja tu, kuna mechi ilichezwa kule Simba wakafanyiwa hujuma nje ya uwanja, lakini mwisho wa siku ndani ya dakika 90 mchezo ukawa ngumu, dakika 90 zikamalizika, Simba akashinda. Lakini pia tumeona msimu huu Simba kenda Mwanza, mechi imemalizika kwa goli 1-1. Kwa hiyo always inapocheza Pamba na Simba tutarajie mechi ngumu, mechi yenye ushindani, na vile vile ni mechi ambayo ina hadhi ya kutokea kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo sio mara kwanza Pamba kumsumbua Simba, lakini ukubwa wa Simba ndio unakwenda kutofautisha baina ya ubora na kukamia mechi, baina ya ubora na kutoa mechi kwenye ushindani. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza Simba kwenda kuonyesha kwamba ligi bado ni ndefu, ligi bado haijatoa bingwa wa halisia wa msimu huu. Kwa hiyo tunaona kabisa ushindi wa leo wa Simba unaelekea kabisa kwamba bado tumeona Yanga atahitaji mechi zaidi ili kwenda kutangaza ubingwa. Na mechi kama hizi Mtanange na 24/7 ni mechi ambazo kama ingelikuwa Simba singeshinda leo, basi ubingwa ingekuwa umeisha kwa Young Africans kutangazwa kuwa bingwa. Lakini Simba ameshinda, bado tunaendelea kuenjoy mpaka mwisho wa msimu huu.
Eneo la goalkeeping la Simba mwanzo walikuwa wanapiga makelele sana kwamba Kasal hatoshi, Kasal hatoshi. Mwisho wa siku wamekuja kutulia, lakini leo wameshaanza kuzungumza tena Kasal hatoshi. Unamwambia nini? Au unazungumza kipi cha kuzungumza kuhusiana na Kasal?
Kasali ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye binafsi na mkubali, goalkeeper ambaye napenda akiwepo golini zaidi kuliko goalkeeper mwingine, lakini mchezo wa leo kwako ulikuwa ni mgumu, mchezo ambao umepelekea kwenda kupoteza clean sheet, lakini mwisho wa siku kikubwa Simba ameshinda, kikubwa umepata alama tatu, lakini bado ana kazi ya ziada sana kuhakikishia Simba anachukua ubingwa msimu huu, kuhakikishia Simba wanacheza CAF Champions League. Ni goalkeeper mzuri, lakini kuna mambo akiyafanya unaona kabisa kwamba anatoka kwenye uhalisia wa goalkeeper bora, lakini all on all ni goalkeeper mzuri na goalkeeper ambaye ana deserve kucheza ligi kuu ya NBC.
Kutokana na performance ambayo inaonyesha Simba kwa sasa, unadhani wana nafasi ya kuwania ubingwa bado? Maana mechi zipo.
Ubingwa utaamuliwa na michezo ya Yanga. Ubingwa utaamuliwa na Simba mwenyewe, lakini ni ngumu sana kutafsiri nani atakuwa bingwa ikiwa zimebaki mechi 4 na tunaona ushindani ulivyokuwa. Simba ameritani kwenye ushindani, lakini vile vile Yanga naye anacheza kwa nguvu kubwa kuhakikisha anakwenda kumaliza msimu kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi naona ili apatikane bingwa msimu huu ni lazima tuipe michezo ya ziada mbele kuelekea tamati ya msimu huu, lakini bado naamini Yanga na nafasi ya kuwa bingwa na Simba bado na bado Yanga Simba bado pia na nafasi ya kuwa bingwa msimu huu.
Mchezo wa Simba anaanza Elie Mpanzu Kibisawala, Chama anakuwa benchi. Hii ina maana gani Dossa?
Chama ametoka kwenye injury, lakini bado haijabadilisha uhalisia kwamba Chama ni mchezaji mkubwa, Chama ni mchezaji mzuri, lakini mimi naendelea kusema Chama anahitajika zaidi Simba kuliko Simba wanavyomhitaji Chama, kwa sababu leo tunaona Kuna namna Simba ilikuwa inakosa utulivu kumkosa namba 10 kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kuingia kwa Clatous Chota Chama kumepeleka utulivu mbele, nafasi zimetengenezwa, lakini bado utulivu kwa kina Elia Mpanzu umepatikana baada ya kuingia kwa Chama. Kwa hiyo neno pekee la kumwambia Chama, Chama anahitajika ndani ya Simba, na Chama kama Simba inahitaji kwa ubingwa ni lazima muombee na lazima uhakikishe Chama anakuwa bora dakika zote. Bila hivyo naona kabisa Simba itaenda kupoteza mwelekeo bila Clatous Chota Chama.
Bila tumeona Elie Mpanzu ameanza na amefunga goli la kwanza kwa upande wa Simba. Wanasimba walikuwa na wasiwasi kumuona Chama benchi, lakini Mpanzu akafunga goli la kwanza Dossa, wakasema Simba ina kikosi kipana. Hii ina maana hiyo?
Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini binafsi natamani abadilike zaidi, natamani apate utulivu zaidi, kwa sababu ukiangalia moja ya mchezaji ambaye amepoteza nafasi nyingi, amepoteza nafasi za wazi, basi leo unaweza ukamzungumzia Elia Mpanzu. Na kama ingelikuwa ameamka vizuri, naweza nikasema hivyo, basi leo Simba angeweza kushinda zaidi ya goli 2, zaidi ya goli 3. Lakini kwa kuwa kwenye football kuna siku mtu anaamka vizuri, kuna siku anaamka vibaya, na ndio hilo mpelekea leo Elia Mpanzu. Lakini bado naendelea kwamba Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji muhimili ndani ya Simba Sports Club. Kama akiendelea naye kujiamini zaidi, tunaona kabisa ushindani wa ubingwa msimu utaendelea kuwa ni gumzo, hususan kwenye vilabu hivi vikubwa.
Anicet Oura anaibuka kuwa man of the match. Tuzungumzie kiwango chake leo.
Ningekuona waajabu leo Jabiri na nani Shabani na Salome kutokuniuliza kiwango cha Oura. Yaani leo kama kuna mtu anahitajika kuzungumzwa zaidi basi ni Oura. Ni mchezaji ambaye amecomplete kila kitu. Ni mchezaji ambaye energy anayo, quality anayo, kasi anayo, lakini vile vile pia ni mchezaji ambaye ana utulivu mkubwa sana hususani anapokuwa na mpira. Lakini ukimwangalia Oura ni mchezaji ambaye anaweza akacheza 1 against 1, 1 against 3, 1 against 2 na bado akasucceed. Kwa hiyo uwepo wa Oura ndani ya Simba umepelekea kuifanya Simba kuwa ni branded zaidi kuliko mchezaji mwingine ambaye pia naweza nikasema hivi sasa. Kwa hiyo Oura amestahili kuwa ni man of the match na bado namuona kama sipokuwa mchezaji bora msimu huu, basi naona kabisa anaenda kutoa ushindani kwa mchezaji ambaye ataenda kutoa tuzo ya mchezaji bora msimu huu. Ni mchezaji quality, ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye ligi kuu na timu yoyote kwenye bara la Afrika. Ni mchezaji superb sana ndani ya Simba Sports Club.
Mwendelezo wa Chama tuzungumze hapa. Anaenda kuwa mchezaji ambaye anaamua Simba kupata alama tatu muhimu. Alilinganishwa sana na Allan Okello tukaona, lakini mchezo uliopita Allan Okello dhidi ya Mashujaa hatukuona makali yake, lakini Chama leo tena anatokea bench na anakuja kuwapa Simba alama tatu.
Mimi naendelea kuamini ni rahisi sana kumfananisha Allan Okello na Chama, lakini ni ngumu sana kumchukua Clatous Chota Chama kumfananisha na Allan Okello. Mambo aliyofanya Clatous Chota Chama kwenye mpira wetu ni makubwa mno. Labda atokee Jibrili ama atokee Shetani anaweza akapinga hizi kauli, lakini kama ukimchukulia msimu huu Chama amefanya makubwa, Allan Okello amefanya makubwa, lakini kwenye all performance mimi binafsi nitaondoka na Clatous Chota Chama. Ni mchezaji wa alama, ni mchezaji ambaye ametuhakikishia si Simba tu, ila ametuhakikishia kama nchi kupitia ligi kuu ya NBC kuwa mikono salama kwenye top 5 ligi kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo unapomzungumzia Chama unajua unazungumzia top class world player, top class world player. Kwa hiyo hayo mengine yatazungumzwa tu kwa sababu mchezaji mwingine anakuja kutoa changamoto, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji bora ambayo wanaendelea kuwa tishio kwenye ligi yetu ya msimu huu.
Kumetokea gumzo la tuzo za mwezi Mei kama uliona. Amepata Allan Okello kama mchezaji bora, lakini watu wengi wanaona Chama alistahili kupata ile tuzo. Dossa, hatujalizungumza hili kwa upande wako. Nani alistahili kuwa man of the match, mchezaji bora wa mwezi Mei, ambapo Steve Barker kocha wa Simba aliibuka kuwa kocha bora?
Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 5 ni tuzo ambayo imetoa gumzo, imeleta maneno mengi, lakini mimi binafsi naamini labda inawezekana wale waliompa tuzo Chama mara 5 mfululizo hawakushiriki kwenye kupiga kura ya mchezaji bora wa mwezi. Labda inawezekana wale ambao wameshiriki kumpa Clatous Chota Chama tuzo ya man of the match mara 5 mfululizo hawakushiriki kwenye utoaji wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Inawezekana?
Kwa sababu huwa mimi nimejiuliza, elementi zote Chama za kuwa mchezaji bora wa mwezi amezikusanya. Amechukua mchezaji mara 5 mfululizo. Nikajiuliza ni kitu gani kimemnyima mchezaji bora wa mwezi wa 5. Siwezi nikajadili sana, lakini kuna nyakati mwingine lazima sana tuheshimu maamuzi ya watu wanaofanya. Inawezekana watu badala ya kutumia kanuni wanatumia utashi, lakini mimi naamini alama ambayo amenipa Clatous Chota Chama Ya kuwa mchezaji bora mara tano mfululizo ni alama ambayo itakwenda kukumbukwa dunia na dunia kwenye ligi yetu ya Tanzania, dunia kwa dunia kwenye ligi yetu ya kwenye ligi ya ligi kuu Uingereza, lakini pia kwenye ligi kuu ya Spanish. Kwa hiyo kuna namna waamuzi wamechanga karata potea, ila mimi binafsi kwenye mchezaji bora wa mchezaji wa mwezi wa tano, mimi ningeondoka na Clatous Chota Chama, amefanya makubwa na amestahili kuchukua hiyo tuzo.